Kwa sababu sisi ndio tuliokuchagua na ukatuahidi wewe mwenyewe ukiwa pale ukasema kwamba hivi mnataka nini? Wewe mwenyewe unakumbuka mimi ndio nakuletea mahindi pale ng'ambo wakati unalia nani?
Ila wewe mwenzangu umenenepa mno kuliko wakati ule.
La, kwa sababu ya kwako wewe mheshimiwa. Yaani iko hivi. Tulimeomba si maombi yetu sisi. Kwanza nikushukuru wewe na nimshukuru Mungu kwa kuchagua rais mwenye uchungu na wananchi wake. Yaani wewe ni tiki. Atakaye kuponda wewe ni kwamba wewe mwenyewe hana akili. Ngojeni. Na maandiko yanasema hivi, watiini wenye mamlaka. Biblia inasema watiini wenye mamlaka. Wewe ni Mkristo. Wakristo wanasema kwamba watiini wenye mamlaka. Wewe una mamlaka tumekupa zetu kuheshimu, na ulituahidi kwamba mkinichagua mimi na madiwani na mbunge utatufanyia kitu. Mimi mwenyewe nilisema kitu hicho, nilikuwa hapa t-shirt ya kijani, nikakwambia hivi, mheshimiwa, tunaomba sisi kama sisi tutengenezewe sehemu ya kufanya biashara na ya kufanya shughuli nyingine ndogo ndogo ili wananchi wa hapa wanufaike na rais wao Bwana Joseph Pombe Magufuli. Tunakushukuru sana. Yani wewe, yani Mungu, yani hao unaona wote hao, wote lengo lao ni moja.
Haya, haya. Haya,
Lakini daraja hilo kwa sasa lina matatizo, limepanuka sana katika eneo la juu ambalo linasambaza maji, linaweza tukaribia barabara yetu. Tunaomba watume watu waje watazame hali hiyo ili tuweze kusaidiwa na barabara hii isije tukabomokewa na nyumba katika maeneo ambayo tunaishi. Naomba niwakilishe kwako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kuwashiria kwa serikali yako. Asante.